Nikukaribishe Love Life Academy, na leo tuna topic nasema hivi kwamba kama umezaa na mtu au ukagundua, unapogundua na mahusiano na mtu mwingine tayari, fanya haya mambo 8 haraka. Watu leo wapo kwenye mahusiano na watu ambao wameshazaa na watu wengine au wanaishi na watu wengine au wapo kwenye mahusiano mengine. Sasa kwa sababu tumesha wapata, huwa tunaweza kuwang'ang'ania au kuziba masikio na kuzidi kukaa na wale watu, huenda kutumiwa zaidi na kufanyishwa kila vitu, alafu mwisho wa mwisho tunakuja huenda kutelekezwa au kuumizwa au kuteswa. Sasa unapogundua mahusiano uliopo tayari kuna mtu mwingine, lazima ugundue vitu hivi. Kusoma Mathayo 19:9 anaweka wazi Mungu kabisa, anasema kwamba unapokuta mtu ameshaoa au kuolewa, alafu wewe ukaenda kuolewa naye au kumchukua, ina maana unazini. Lakini pia Wakorintho wa kwanza 6:18-20 anakuambia heshimu mwili wako, usije ukazini kabla ya ndoa. Ufunuo 21:8 anakuambia wazinzi wataenda jehanamu. Wagalatia 5:16-21 anakuambia usiendekeze tamaa za mwili. Yakobo 1:1-10 inakuonesha wazi wazi wengi kwa sababu ya tamaa za mwili wanapitia majaribu, kukataliwa na vita ya kiroho na ya kimwili juu ya masuala ya mahusiano. Sasa leo nataka nikufundishe ya kufanya haya mambo 8 unapogundua tatizo kama hilo. Cha kwanza, mjue Mungu kwamba anachukia uzinzi. Mungu anachukia uzinzi, uasherati, ukahaba. Chochote unachokifanya kisichompendeza Mungu kinaondoa baraka za Mungu. Hicho kitu lazima ujue. Lakini cha pili, tubu dhambi zako na usamehe wote waliokosea, naomba msamaha kwa Mungu. Tatu, achilia huyo mtu na msamehe kabisa. Usimhukumu wala usimfuatilie, usimshikilie. Cha nne, jitathmini na ujipendezeshe. Ishi maisha ya kujipenda na kujipendezesha, maana dunia hii umekuja mwenyewe, utaondoka mwenyewe. Tano, chagua kati ya kuishi tu na mtoto wako na Mungu, au ukishafika ukampata mtu sahihi kulingana na Mungu uweze kuolewa, kwa sababu yule ambaye amekuzalisha au amekuzina amekukataa huenda si mtu sahihi, kwa sababu kama angekuwa mtu sahihi angekuchukua. Lakini pia wewe umefanya mistake na umepoteza baraka za Mungu. Kwa hiyo unapoomba rehema, kama ni mtu sahihi, Mungu anaweza kumrejesha na mkaweza kuolewa au kuoana. Lakini jitahidi usije ukazini kabla ya ndoa, maana utapoteza ile baraka ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini kitu cha sita, pona, sahau, na ndio unaweza kupata ndoa, lakini katika Bwana Yesu tu. Lakini saba, ishi kwa furaha na amani bila kujali nini. Usiangalie watu wanasemaje juu yako, mara umekataliwa, mara nini. Usiwe na uchungu wala usiwe na hasira wala usiwaze mabaya juu yako. Kujiua au kwenda kwa waganga kumuua mwingine au kwenda kufanya uchawi au kufanya kuwa mtu mwenye uchungu, hasira, kutosamehe au kujiua, vyote hivyo ni milango ya kuzimu na ni machukizo ya Mungu. Kwa hiyo yatakupeleka jehanamu ya moto usipokuwa milele, usipokuwa makini. Nane na mwisho, usiende kwa waganga au kufanya uchawi au kuloga au kuharibu, kwamba unahisi utamkomoa au unataka umlipize kisasi. Kisasi ni kwa Bwana tu. Soma Warumi sura ya 12 mstari wa 19 mpaka 20. Kisasi ni kwa Bwana, yeye Mungu atalipa. Kwa hiyo unachotakiwa ni kupenda wanaokuchukia, wabariki wanaokulaani, waombee wanaokuudhi, samehe waliokosea na songa mbele. Kumbuka maisha yanaendelea, na ndoto yako ni bora kuliko mapenzi. Kama ukiweza kuishi mwenyewe bila zinaa au bila mapenzi, pia Mungu kwake sio dhambi. Tena hapo utatumia mwili wako kama dhabihu kwa Mungu. Lakini kama utawaka tamaa, ni bora mtafute mtu mmoja. Lakini kwa kizazi cha sasa na dunia ya sasa ya tamaa, uzinzi, ya maana unahitaji umwombe sana Mungu akupe mtu ambaye ana hofu na Mungu.
Nawapenda. God bless you. Thank you for watching.